Naitwa Mheshimiwa Gertrude Mbeyu Mwanyanje, CBS, mwakilishi wa jimbo la Kilifi ndani ya Bunge la Kitaifa, nikiwa mwenyekiti mshikilizi wa kikao cha leo ndani ya Isiolo. Tumeweza kusikiza maoni mazuri sana. Tumepata hapa wazee na vijana wako na maoni zaidi ya yale ambayo tumeweza kuweka kwa ile amendment bill. So umekuwa mkao mzuri sana, na kulingana na yale maoni yao, mti kama madhenge ikiwa ni malalamishi karibu kaunti nyingi kuanzia hapa Isiolo mpaka kule Pwani, ni mti ambao uko na faida zake na madhara. Uko na madhara kwa wanyama, uko na uzuri wake na ambao ndio mti wenye makaa mazuri zaidi. Lakini tumeweza kupata maoni kuwa kuweze kutengwa. Species nimeambiwa ni nyingi, hata leo pia mimi nimejua ina species zaidi ya 30 huu mti wa madhenge. Kuna vile viwango vya hizi penalties, hata imezungumzwa hilo swala hapa ndani. Lakini utaona kuna mama ataenda kukata kuni tu, kuni tu, ashikwe na hiyo sheria aweze kulipa fine. Na kuna mzee atakwenda kata nusu ya msitu, logging, anaenda kuuza. So lazima iwekwe katika viwango hivyo. Umesikia ile kizungu tumetumia hapa, kuna ile kizungu ya sheria na kule ile kizungu ya mtaa, not exceeding na not less than. Not exceeding ni lugha ya sheria, ili yule amekata nusu msitu iweze kumpata pale juu ile kiwango, hakimu akifanya uamuzi wa penalties pale ndani ya court. Na kuna yule mama tu ameenda kukata kuni mzigo mmoja atoke. Kwa hivyo yeye anaweza kuenda kulipa, kama wakili itampendeza, alipe shilingi 1,000 kwa sababu ni mzigo wa kuni tu ametoka nao pale ndani ya forest. Ni hatia kwa sababu amekata kuni ndani ya msitu. Lakini kuna yule ameenda kukata katikati ya msitu, amekata miti 1,000, ameenda kuuza lori nzima. So ndio unaona utapata sasa hapo not exceeding hiyo 1 million. Not less than ni lugha yetu, lakini not exceeding ndio inampa hakimu sasa wapi kuweza kuegeza. Mama aliyekata tita moja la kuni, yule aliyekata lori moja na yule aliyekata lori 10. Ndio inamfanya hizo faini zinawekwa hivyo. Lakini tumewambia pia waweze kupeana maoni kwa hizi penalties. Ni wapi ndani ya Isiolo ndio tuweze kudumisha hata kule kwengine. Hii not exceeding 1 million, kiwango chake from 0 to 1 million ni ipi wao wanataka iongezwe kabisa, kwa sababu wao wanaweza kusema wacha wale wanabeba malori ya miti kutoka kwa msitu yetu wapigwe faini ya milioni 10.
We are here today for public participation for this very important piece of legislation, which is the amendment and bill for the Forestry Conservation and Management Act. And it's meant to bring a lot of advantages to this country. We are here to seek the opinion ama maoni ya wakaaji ya sehemu hizi za Kenya ambayo is a constitutional requirement. The bill has already moved from the ministry to the cabinet to parliament, and now is the work of the parliament. So we are here to support the parliament in moving this piece of legislation forward.
Lakini kwetu hapa Isiolo tumeuliza maswali mengi. Swali ya kwanza ikiwa watu wa kuchoma makaa ni wengi na wananchi wetu wengi hawajui hizi sheria za kuchoma makaa, penalties, kwa sababu watu wa forest wana harass sana wamama na wale watu wanachoma makaa, na pakubwa watu wa Isiolo wanatumia makaa na gas. Tumeuliza maswali, wametuexplainia, na kumekuwa na shida, wanataka kuongeza penalties, wanasema not exceeding 1 million Kenya shillings na not more than 6 months ama 1 year kufungwa. Tumeulizia maswali na wametuelezea vizuri.
Sasa ni haki yetu kuishi katika mazingira safi na salama. Sasa uharibifu wa mazingira inamaanisha wewe umetatiza ama unanyima watu haki yao ya kikatiba. Hilo ni kosa kubwa sana, na kwa sababu hiyo ile sheria iliyokuwepo, penalty na charges yake, walisema isizidi shilingi 100,000 ama ufungwe, pia ufungwe isizidi miezi 6.
Yaani wewe unahatarisha maisha ya watu, unahatarisha maisha ya wanyama, lakini penalty yake ni kidogo, not exceeding 100,000, ile sheria ambayo ipo sasa. Ndio sababu wizara wakaona kwa sababu ya umuhimu ya ulindaji mazingira, kwa hii sheria ambayo haya marekebisho, hii amendment imesema ukipatikana wewe unaharibu mazingira, labda unakata miti ovyo ovyo, sasa faini yako itakuwa ni shilingi milioni 1 kuja chini, ama ufungwe mwaka mmoja, isizidi mwaka mmoja.
Wanapatiwa mbegu kama hii watu wanauza makaa wanapatiwa mbegu, apatiwe mbegu, ile miti imekauka. Hata wakikata ile miti imekauka, bado hao watu wa forest wanawanyang'anya, wanapeleka kwa ofisi yao. So kitu moja mimi naomba tu hao watu wa forest, sisi tunataka waache kusumbua kina mama na watumie sheria. Hao wenyewe watumie sheria, ni vijana wetu na ni wasichana wetu, watumie sheria hata kidogo. Wanashika kina mama ya makaa, wanachukua pesa. Kwa hivyo corruption pia iko high kwa upande wa forest.
Na tuko hapa kama wabunge kwa sababu katiba imetuambia tuje kwenu kabla hatujabadilisha hiyo sheria ili tupate maoni yenu. Lakini mimi ninataka kutoa nasaha, sitaki kuzungumza kuhusu mambo ya sheria. Tunaweza kuzitengeza hizi sheria hapa Kenya, tukazitengeza tangu mwanzo mpaka mwisho, lakini tabia ya binadamu haibadilishwi na sheria ya kutengezwa kwa vitabu. Mimi nataka kuwapatia mfano. Nilikuwa nchi moja, sitaki kuitaja. Siku hiyo ilikuwa narudi Kenya, tulienda safari kama hivi viongozi, tukaondoka saa 9 usiku ili tuende airport, na tulikuwa wabunge wawili, gari ni moja. Yeye anaenda airport nyingine, mimi naenda airport nyingine. Driver aliyetubeba tukaenda mpaka kuna ile Kiswahili wanaita nini pale, taa zile ambazo kwa zinaruhusu uende ama usiende. Tulipofika saa 9 ya usiku tunaangalia mbele hakuna gari, nyuma hakuna gari, kushoto hakuna gari, kulia hakuna gari. Driver alisimama na time ilikuwa inaisha. Nikamwambia driver, hapa hakuna chochote bana, twende. Akaniambia no, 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 hii katika hii nchi sisi hatufanyi namna hiyo mpaka tungoje green light itokee ndio tuende. Nikamwambia lakini hakuna gari yoyote huu usiku. Akasema hapana. Ikabidi tungoje mpaka taa ziwake ndio tuondoke. Sasa mimi nataka kuwapatia maswali kitu kimoja, tafadhali. Pengine tungepata mtu ambaye kuwa katika mjadala huu atupatie faida ya miti ambayo kwa tunaizungumzia. Pengine hatujajua faida ya miti. Huyu PS alituchukua akatupeleka nchi kadhaa, yale tuliona huko nje ni ya ajabu.